Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdulla ameeleza hayo katika hafla ya uwekaji wa jiwe la msingi wa mradi wa kiwanda cha maji cha kampuni ya Amos Industries Limited kilichopo Chamanangwe mkoa wa Kaskazini Pemba. Mheshimiwa Hemed ameeleza kuwa katika kufanikisha uwekezaji wenye tija, serikali ya awamu ya 8 inayoongozwa na Rais Dr. Mwinyi imefanya mabadiliko ya sheria nambari 14 ya mwaka 2008 ya kukuza na kumlinda mwekezaji Zanzibar yaliyolenga kufungua fursa ya uwekezaji mkakati kwa upande wa kisiwa cha Pemba.
Serikali ya awamu ya 8 ilifanya mabadiliko ya sheria namba 14 ya mwaka 2018 ya kukuza na kulinda uwekezaji Zanzibar yaliyolenga kufungua fursa ya uwekezaji mkakati kwa upande wa Pemba.
Amefafanua kwamba mabadiliko hayo yametoa fursa kwa mwekezaji anayetaka kuwekeza kisiwani Pemba kuwa na mtaji wa dola za Kimarekani milioni 10 tofauti na kiwango cha awali kilichokuwepo kwa kumtaka mwekezaji kuwa na kiwango kikubwa cha dola milioni 50. Katika hatua nyingine, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar ameeleza katika kuhakikisha mageuzi ya maendeleo ya viwanda Zanzibar, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imeshakamilisha utayarishaji wa uchambuzi yakinifu kwa eneo la Micheweni Pemba ambalo litakuwa chachu kwa uwekezaji na upatikanaji wa ajira kwa wananchi.
Serikali ya awamu ya 8 inayoongozwa na Dr. Mwinyi tayari imeshakamilisha utayarishaji wa uchambuzi yakinifu wa eneo la Micheweni Pemba ambalo linakuwa chachu kwa uwekezaji na upatikanaji wa ajira kwa wananchi.
Kabla ya kumkaribisha mgeni rasmi, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Kazi, Uchumi na Uwekezaji, Mheshimiwa Mudrik Ramadhan Soraga amesema azma serikali ya awamu ya 8 imelenga kufungua milango zaidi ya uwekezaji ambapo jitihada mbalimbali ikiwemo kufanywa kwa mabadiliko ya sera na sheria. Kwa upande wake, mkurugenzi wa mamlaka ya kukuza uwekezaji Zanzibar ZIPA, Sharif Ali Sharif amesema
ZIPA imefanikiwa kusajili jumla ya miradi 97 yenye jumla ya mitaji ya dola za Kimarekani milioni 788. Hizi ni sawa na Tanzania shilingi trilioni 1.8.
Naye mkurugenzi wa kiwanda cha Amos, Husamuddin Ali, amesema kampuni hiyo ya kizalendo imeamua kuunga mkono jitihada za serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa kuwekeza jumla ya shilingi bilioni 1.8 mpaka utakapokamilika ujenzi wa kiwanda hicho. Pamoja na mambo mengine, Bwana Husamuddin ameziomba serikali zote mbili.
Naomba nitumie nafasi hii kuziomba serikali zetu mbili, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Muungano wa Tanzania, kulitatua tatizo la kuzuia bidhaa zilizozalishwa Zanzibar kwenda Tanzania bara kwa ajili ya madhumuni ya kupanua wigo mpana wa soko la bidhaa za Zanzibar ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Katika kuelekea kipindi hichi cha mwaka mmoja cha Rais Dr. Mwinyi madarakani, jumla ya miradi 12 imezinduliwa Unguja na Pemba ambayo inatarajiwa kutoa ajira kwa wananchi, kukuza uchumi pamoja na kuongeza mapato serikalini kupitia ukusanyaji wa kodi. Nikiripoti kutoka Chamanangwe kisiwani Pemba, Kasim Abdi, ofisi ya makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar.